Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Mzaramo, ulichokisema nafikiri kimetimia.
Lazima, kwa sababu sisi ndo tunajua na hapa si ndo Lupaso, na tunasema kabisa chiriku mzee ategwi kwa makapi.
Chiriku?
Chiriku mzee ategwi kwa makapi.
Maana yake nini hapo MZARAMO?
Maana yake tunasema wao walipoenda kuokota kuni, basi sisi tulichuna kamba mbichi. Kwa hiyo wao ndugu zetu wanajua kabisa Simba atafungwa hapa atoke ili tuwe sawa. Sasa hatuwezi kuwa sawa. Nikakwambia kabisa bwana, hawa tutawanyuka mbili kwenda mbele, lakini nne zipo. Tuliwapiga mwaka ule nne na leo tutawapiga nne. Umeziona babu?
Nimeziona leo MZARAMO.
Umeziona eh? Ndo tulipoishia pale.
Sawa, upande wa pili walikuwa wanabeza sana kwamba hamwezi kutoboa, kampeni kwa kubwa sana. Unafikiri kwa nini Simba kwenye mechi za kimataifa, kombe la shirikisho mmefanya vizuri sana?
Ya kimataifa ndo tunaenda kukutana na wakubwa wenzetu. Unajua hata kama unacheza ngumi na mtoto, huwezi kuwa unamvamia vamia tu umuue mapema. Lazima umnyatie nyatie kidogo, unambembeleza. Kwa hiyo kule kwenye wakubwa wenzetu sie ndo tunayotaka. Ndio maana tunasema siku zote wakili wandu mlungu pakatali.
Wakili wandu mlungu pakatale, maana yake nini?
Mlungu pakatali. Ogopa watu, Mungu yuko mbali. Kwa hiyo hii ndio Simba. Ukiona kama hivi ndo tunawaambia siku zote kwamba hapa kwa Mkapa tunasema kabisa kunu kwa kukaja. Kuisan miena kubuja kitari. Yaani hapa nyumbani ukija na nguo utaondoka uchi. Umeona hawa?
Ukija na nguo?
Utaondoka uchi. Hao jamaa hao wanaondoka za uchi. Hii ndio Simba kokote. Kwa hiyo hao ndugu zetu wanaotuombea sisi mabaya, tunasema siku zote mbai wayu hawezi kuruka kwenye kundi la ninga, atachanika mabaya. Kinega yeye kuruka kwake mwisho hapa hapa, lakini Kipanga anaenda juu. Kwa hiyo hawezi kushindana na Kipanga. Yeye mbai wayu awe mbai wayu, Kipanga tutabaki Kipanga. Ndio maana unaona tunatoboa.
Sawa, wanajivunia ligi kuu kwamba gap limekuwa kubwa, point 11 mna kiporo kimoja. Unaiona Simba wapi kwenye ligi kuu tukiacha kombe la shirikisho?
Ligi bado hii Simba unaiona huu moto.
Msimu wa pili ule, round ya pili.
Sawa, ndio ya pili, na siku zote inakuwaga wa pili. Si tunasemaga kwamba wakunai kau ya pasi, wa pasi ataenda kunai. Yaani yule wa juu atashuka chini, afu wa chini ataenda juu. Ndio tunategemeaga siku zote mzunguko wa pili. Kwa sababu tunakwenda kwenye mzunguko wa pili. Kwa hiyo mbele huko, sio wacha tumalize kimataifa. Tukishamaliza hii tunarudi tunamkalia kikao yeye ili tummalize.
Kikao gani hicho MZARAMO?
Kikao cha kuweza kupiga hesabu sasa. Tunakuja kwenye hisabati. Yeye ana ngapi ngapi? Anacheza na nani na huyu? Sisi tunacheza na nani na huyu?
Gap point 8, wao hawajafungwa hata mechi.
Pointi 8 ni ndogo sana. Ana mechi zaidi ya 10. Pointi 8 ni ndogo. Ukifanya vibaya mechi tatu tu, hizo 8 una tena. Ina maana yule mwenzako atakaa juu. Mechi tatu tu, kwa sababu 3 3 3 unapata 9. Kwa hiyo ukifanya vibaya mechi tatu tu, moja najua nampiga mimi hapa. Itakuwa hichi unaona hiyo, unaona kilichomkuta huyu?
Wapi? Ya 30 ile, 30. Uhakika hiyo jeuri unaichukua wapi MZARAMO?
Umeona kilichomkuta Kibeku? Basi na ungo nacho kitamkuta. Kibeku leo kimemkuta mwenziwe, ungo nayo ajitayarishe kitamkuta. Kwa hiyo zile tatu zetu zipo, tunazitafuta sita, wapo ndugu zetu.
Mbona unawaka sana MZARAMO kwamba lazima upate point 3?
Hata kwenye haya mashindano nilikuwa na uhakika mimi kwenda robo finali. Tunavunja rekodi. Hatutaki kutoka pale pale robo finali. Tunatakiwa kwenda kucheza finali na nusu finali. Kwa hiyo finali wao watakaa wataiona finali. Kwa hiyo wao watakaa wanasema labda atatokea pale, labda atatokea pale. Wao wenyewe walikaa wamejitathmini, wamejua sisi kwamba tunafungwa. Simba afungwi kwa Mkapa, haswa tukiwa tunataka kitu.
Jwaneng waliwafunga hapa pia. Waliwatoa kwenye klabu bingwa.
Walitutoa, usiseme umetufunga.
Yeah, waliwatoa.
Tulitoka kwa sheria kwa sababu tumetoka aggregate ni 3-3, tukatoka kwa sheria.
Yeah, kwa sheria.
Tuliwadharau. Tumecheza nao kwao, tukaona tumewafunga, tukaona hawa wanakuwa kama hawa wa hapa vibonde, timu za kawaida. Kwa nini umfunge kwao? Tulivyodharau hapa, wakaja wakatutoa, tukapata fundisho. Ndio maana unaona hapa tunapoingia tunafanya vizuri. Umemuona huyu? Huyu walikuwa wanasema oh, kuna Adebayo, kuna nani? Hata wewe tulivyohojiana mwanzo ukasema oh, kuna Adebayo, kuna nani, lakini nikakwambia kuna Sako, kuna Molson, kuna Mugalu, kuna nani.
Nilikuuliza Akbar.
Nilikwambia. Umeona kazi yao. Umeona watu wengine wanakaa wanamfananisha Kanuti na Auchi. Auchi pata kucha. Umemwona Kanuti?
Auchi ndo nani?
Si yule wao wana kila wakikaa nani anaitwa?
Auchi. Aucho.
Nani anaitwa? Aucho, huyo huyo. Ulimi umeteleza. Aucho. Wanakaa wanalima. Mwangalie mtu Kanuti anavyofanya kazi. Kazi anayofanya ni kubwa. Juu anakwenda tackling, anapiga, anakata mifupa yote, anapiga mashuti, utampata wapi? Mwangalie Enonga. Kuna yule Kisheta alisema sijui oh, hakuna beki kama Bangala, sijui kama Mwamnyeto, sijui nani. Angalia huyo, anacheza kimataifa, sio anacheza na mwadui timu iliyopewa bahasha.
Au timu gani iliyopewa bahasha anacheza mechi ya kimataifa, anaonyesha uwezo, dunia mzima wanamwangalia wanachofanya. Zile timu zote za kimataifa unazoziona wanakaa wanaomba dua wasikutane na Simba. Kama laiti wakikutana na Simba balaa litawakuta. Kwa hiyo wanaona sie Simba tukutane naye mbele hapa karibuni tutadhalilika, kwa sababu kila timu inataka itoke mbele mbele. Kwa hiyo inamkwepa Simba kwa sababu wanajua Lupaso Simba ndo anaitendea haki. Ukisikia visit Tanzania alafu ukaja kupigwa Lupaso unatoka kwenye ukweli, basi utakuwa mjinga.
Sasa Mzaramo, unaona wapi Simba kwenye kombe la shirikisho? Mmeshafika sasa hatua ya robo finali, pasipo shaka ni sehemu ambayo mmeshafika pia hata klabu bingwa.
Ndio tunaenda, tunatamani tulichukue ili kombe ili la shirikisho.
Kombe la shirikisho.
Tunatamani tulichukue na tuna hakika tunaweza kulichukua. Kwa sababu uwezo wetu kila siku unavyoona performance inazidi kuwa juu, wachezaji wanazidi kujitolea, wachezaji wanazidi kuamka. Hata lile gumbizi la kukosa kosa sasa hivi sasa linakuja.
Muga kafunga leo.
Kama tutakosa, kafunga leo kati ya mbili. Kama tutakosa kosa, basi kosa kosa zetu zinaweza kuwa 45. Kwa hiyo ukikosa 20, zile nyingine kwenye 25 lazima utapata japo tatu. Kwa hiyo kila atakayekuja ajitathmini, atafungwa kutokana na jeuri yake aliyokuwa nayo. Hapa ndio kwa Mkapa.
Una salamu gani sasa tuanze kwa wananchi ambao wamekuwa wakiwachukulia poa sana msimu huu?
Tunawaambia wajikaze, wajikaze.
Wajikaze.
Tunajua kwenye ligi wanaamu na lile kombe la ligi.
Kombe la ligi kuu.
Wajikaze, wajikaze. Waendelee tu na mambo yao, dabi ya Kariakoo. Dabi ya Kariakoo kwa sababu wote ni wa hapa hapa, waendelee na dabi yao. Sisi hatuna tena mtu wa dabi. Ndio maana tunakwambia hiyo siku hiyo itakayofika tarehe 30 bana nikupatile Odina Mwombezi kajilongela Mzaramo.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba sasa.
Tunawaambia tu wote tupambane, tuje kama hivi. Unaona usiku mashabiki wamejitokeza kwa wingi, watu walikuwa wanakaa wanasema kwamba Simba hawezi kucheza usiku. Sasa sijui walikuwa wanajua kwamba na umoto midevu yokokwa, wanaopuliza moto huku ndevu zao zinaungua. Wajipange kabisa, wajue kwamba hapa Simba hawezekani. Kwa hiyo na wao wajifunze kutoka kwetu, waje tu hata kutuuliza, tutawaambia wanatakaje na wao, lakini sio hivyo. Wao wamecheza, wamepigwa, wamepigwa, wametolewa. Mara ya mwisho kushiriki kwenye hatua ya makundi kwenda robo finali hakuna. Asante sana. Lupaso kila atakayoingia lazima tutamchimbia kaburi lake. Kaburi hili la mara ya pili. Mara ya kwanza tuliwachimbia kaburi hawa, tuliwapiga 4 mechi hiyo ya kimataifa nyingine, na leo tumepiga 4. Kwa hiyo sisi tunawaambia Simba anapoamua kutaka kitu basi ni lazima kiwe. Hii inanikumbusha kama fainali ile tuliocheza na AS Vita, ambayo akishinda yeye ana qualify robo finali, tukishinda sisi tuna qualify. Hapo tumetoka kwao kuchezea 5. Watu wakatuona kama wabumau, lakini kwa Mkapa hakutoka. Waliondoka na kilio hapa na ndugu zetu Pembe la Ng'ombe wakawakimbia.
Simba ndio chocha bwana, tumeona Simba amecheza, lakini kama Jana Marino alikuwa anataka kuwashika wachezaji sharubu vile.
Hapana, ukubwa wa Simba na ukubwa wa wachezaji wetu, umeona performance yao ilivyokuwa juu. Umeona kabisa mpira anao Bernard raha, anao Sako raha, anao Mugalu raha. Kila mchezaji aliyokuwa na mpira ilikuwa raha. Hakutaka kutushika hapo sharubu kokote. Wakati tunawashambulia walikaa wakilinda lango lao, na wao walikuwa wakija taratibu kwa ajili ya kutushambulia. Walikuwa wakija taratibu kwa ajili ya kutushambulia.
Tumeona Mugalu leo amerejea na amefunga goli mbili katika mashindano ya shirikisho. Una nini la kusema?
Mugalu yuko vizuri.